Yeah, kiukweli dadangu Zari, nasikitika na kitu ulichokifanya kwa sababu tulivyoandaa hii event kuna mkataba, na huo mkataba ulikuwa unaongea kwamba unapewa 50% ya malipo, alafu baadaye unakuja ukifika kwenye tukio unapewa ingine 50%. Umeona? Na ni kitu ambacho tulikitimiza, ulipewa 50%, but nashangaa jana usiku mtu anakutumia artwork on WhatsApp, unageuka unasema no, siwezi nikaja kama hamjanimalizia 100%, 50% nyingine. Hiyo business haiwagi dunia nzima. Unaona? Haiwagi dunia nzima. Sio event ya kwanza tunaandaa. Naandaa event nyingi, wasanii wote nawapaga 50% ya malipo. Akifika kwenye tukio, nchi ya tukio, anapewa ile 50% nyingine. Why wewe unataka uharibu vitu? So
Somebody please come take your mans, come take your future husband, your mans of my kiss, please.
As I told you before kwamba Gossip Unlocked soon tu tunarudi tena hewani. Nawaambia majirani zako wasijaribu kabisa kusogeza kidude kwa sababu muda wote sisi tuko active. Make sure pia umesubscribe mwanangu, au vipi? Sasa nilikwambia pia kwamba kuna makubwa yataibuka kupitia huu mchongo ambao unaendelea kwa Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady mwenyewe. Mshikaji wetu PSK amefunguka mengine mazito, ukaribu wake yeye pamoja na Zarina Hassan. Achana na michongo ya kudaiana, sijui tuna mchongo wa kibiashara, sijui tulikubaliana kufanya moja mbili tatu na nini, mpaka the Boss Lady amekuja kutoka mapovu kinomanoma, halafu wadau mkamdondoshea matusi mengi ile mbaya. Tusifikie huko jamani, au vipi? Ukiachana na ile video clip ya Zari kutoka povu, mshikaji wetu PSK sasa ameanza kufunguka ya kwake ya moyoni. Kuna vitu ambavyo vilikuwa deeply kati yake yeye pamoja na Zarina Hassan, lakini inawezekana sisi tulikuwa hatuvifahamu. Na ni time gani walikuwa wanakutana washikaji, ni siri yake yeye pamoja na The Boss Lady. Niandikie chochote mwanangu kupitia sehemu ya maoni hapo chini, ambapo kuna sehemu ya comment kupitia kifaa chako ama simu janja ambao unaitumia sasa hivi, unaweza kuniandikia chochote kupitia Gossip Unlocked, pia tukaishi nacho ile kinomanoma. Make sure unafanya hivyo mara kadhaa kama ambavyo nimekupanga pia, kwa sababu moja kati ya kitu kizuri ambacho Gossip Unlocked tuna enjoy ni kuhakikisha majirani zetu sisi, yani nyinyi, tunakuwa karibu sana, halafu tuna enjoy, au vipi? Sasa kuna mengi yameendelea kupitia kurasa za hawa watu wawili na mshikaji wetu PSK. Kwa mimi ninavyomfahamu nilitegemea tu hawezi kuishia hapa, kuna mambo mengine kibao yatakuja. Na Zari the Boss Lady akisema anajitahidi ama ataweza kubishana na huyu mshikaji, inawezekana kwa upande wake kidogo mambo yakawa magumu, yani matusi yakawa mengi na nini. Na huyu mshikaji nakumbuka kuna time alikuwa na ukaribu fulani hivi na Madam Wema Sepetu, alimnyea sana, alimnyea shit nyingi sana Wema Sepetu. Nafikiri mama alifika sehemu akawa mpole. Kuna time pia wakati Abraham Wema anajitahidi kujitetea kuhusiana na caption yake ambayo alikuwa anazungumzia kuhusu mahusiano yake na wanaume ambao wamewahi kuwa nao hawakuwahi kumridhisha, alimdropishia dongo huyu mshikaji ambao alikuwa ni direct ya full. PSK alikuja na madongo mara mbili ya lile la Wema Sepetu. Sasa Zari inawezekana hakumfikiria vizuri huyu mshikaji. Mimi sisemi dongo, nisijaonekana niko upande mmoja. Story ni kwamba mshikaji wetu PSK pamoja na Zarina Hassan, ni kweli kwamba kilichotokea sasa hivi mshikaji amefunguka kwanza kwamba licha ya kudaiana daiana michongo za mikataba hizi na nini, lakini washikaji wamewahi kuwa na mahusiano bwana. Hasa hapa ndo picha linaanza. Yaani wamewahi kuwa na mahusiano zaidi ya hiki ambacho sisi tunakiona hapa. Sijui tunaelewana vizuri wanangu. Naamini pia wewe inawezekana ni moja kati ya watu ambao hukutegemea kama hii kitu inaweza kujitokeza. Na maybe kama mshikaji wetu PSK ana ukaribu wowote na Zarina Hassan, lakini baada ya kuona ukaribu wao sasa hapo ndo unajiuliza kwamba kumbe washikaji pia wamewahi kuwa na mahusiano, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho tunajiuliza ni kwamba walifahamiana wapi hawa watu mpaka mikataba na nini, unajua zile. Sasa ndani yake kuna connection ya mahusiano pia. Hapa ndo panakuwaga patamu bwana. Kuna mahusiano yapo ndani yake, yani wamewahi kudate. The time walikuwa wana date hapa, tunasubiri kidogo tuchunguze, halafu turudi tena hewani tukwambie ilikuwa ni time gani. Kama kwa sababu mahusiano ya Zari tumekuwa tunafuatilia fuatilia Kidogo hapa katikati, maybe kipindi ambacho ameachana na Diamond Platnumz sawa, lakini kama ni ile time mzee baba, alafu PSK ni kama anafuatafuata nyayo za Diamond Platnumz fulani hivi, kwa sababu Platnumz kuna time ambapo alikuwa ana date na Madam Sepenga as I told you before, baadaye Zarina Hassani, baadaye baada ya kuachana na Wema, PSK pia alikuja anafikiria akajiweka weka pale. Sasa time hii pia naona kwa Zari tena kama mshikaji amefuata hivi, sijui imekaa vipi hiyo wanangu. Noma sana. Kuna mshikaji pia hapa aliandika komenti yake kwamba sasa tumsaidie nini, si atafute namba ya huyo alitumia akaunti yake wakafokeana huko. Kerere. Sawa mwanangu, tumekuelewa. Vitu vingine tunaishi navyo tu. Kuna kitu mshikaji alikuwa anamaanisha hapa kwamba wakafokeane huko kwenye akaunti zao, sio kuja huku on air au vipi? Yani kama ni WhatsApp basi wakamalizane huko huko, na kama ni huku basi inshallah. Lakini kitu kingine ambacho Zari amefunguka ni kwamba ile michongo ya kufokeana na nini, kwamba amezulumiana, alikuwa na chat na Zari fake, so yeye kwa mshikaji bwana jipange kinoma noma, amekukataa the boss lady bwana, yeye hujai chat naye. Sasa inakuwaje kama unamzushia hivi? Hii ni Gossip Unlock mtazamaji, chama la wana GOSSIP plus 255 kwenye M to the C microphone Tanzania, kwetu nyumbani. Mimi wananiitaga Samba.